Hii Join the Chain hii ilikuwa ni ufunguo wa kuitoa Chadema kwenye umaskini wa kutegemea mtu mmoja. Hii Join the Chain ingefanyika vizuri, ilikuwa ni ufunguo wa kuitegemea Chadema, kuitoa Chadema kutegemea mtu mmoja, kutafuta hela kwa mdau mmoja mmoja, sio za kwake. Amaga mtu anaela za kwake za kuendesha chama mwaka mzima. Watu wanatafutaga kwa mtu mmoja, kwa kodi moja moja. Amnaga cha mtu anatoa za kwake, uongo. Za kwake zipi? Uongo. Ni mtu anatafuta hela kwa mtu mmoja mmoja, za kwake ni mtu mmoja mmoja. Mimi na watu wangu wanasaidia. Mimi siwezi kujivuna kufanya siasa bora kama hakuna watu waliko nyuma yangu. Siwezi. Na wadau wetu wote wa siri, mimi nawashukuru, Mungu awabariki, kwa sababu mmefanya kazi yetu ya siasa imekuwa rahisi. Huwezi kuendesha chama kwa hela yako mfukoni. Huwezi. Na ukiona unaendesha chama kwa hela yako mfukoni, kuna mahali unachukua. Kama sio serikalini, inaweza ikawa TANESCO. Kuna mahali unachukua hela, unachukua kwa watu mbalimbali. Na ni kweli huwezi kusema nimechukua hela kwa Fredi, nimechukua hela kwa Idi. Pengine huyu Idi na Fredi ukisema hivyo TRA itawaletea shida. Mwenyekiti alipokamatwa, hofu yangu mimi ya kurudi Tanzania iliongezeka. You can imagine. Mnaweza mkaimagine kwamba umekimbia nyumbani, unafikiria kurudi nyumbani uone wazazi wako, alafu unasikia bosi wenu mkubwa amepewa kesi ya ugaidi ambayo akikutwa na hatia anakwenda jela miaka 30. Unafikiri mimi nilikuwa natamani kurudi Tanzania? Unafikiri Lissu alikuwa anatamani kurudi Tanzania? Mheshimiwa Lissu alipokutana na rais, masharti aliyoweka ni kwamba iwe si yuko jela, si yuko jela. Na sisi yuko jela, si yuko jela. Na sisi hakuna mwanasiasa aliyepiga kelele kuhusu mwenyekiti kama sisi. Tumeweka mabandimi picha ya Maria, siasa aliyepiga kelele kuhusu mwenyekiti kama sisi. Tumeweka mabandimi picha ya Maria kama activist ika kutafuta pesa ya mawakili wa mwenyekiti. Mwenyekiti wakati Lissu ndo anaongoza chama wakati huo. Yaani wakati huo Lissu ndo makamu mwenyekiti, kwa ndo mwenye chama. Na Lissu anaogopa kurudi wapi? Tanzania. Mimi naogopa kurudi wapi? Na yeye anaogopa kurudi Tanzania, yuko huko anapiga piga picha tu. Anapiga piga picha kwa sababu hata kufanya biashara yote. Anasema hao walikuwa wanataka kumpindua, na mimi nilikuwemo. Na mimi nimemuuliza leo asubuhi katibu mkuu, huyu alivyokuwa anakuja kwenye vyombo vya habari, mliuliza anakuja kusema contents gani? Mliuliza kwamba hao wanataka tumefanya kazi ya kumpigania mwenyekiti usiku na mchana. Huyu Maria ambaye leo huwa anaonekana adui wa Chadema, Maria aliweka sura yake kwa sababu Maria ana influence duniani huku ya ku raise fund. Kila kesi ya mwenyekiti ilivyokuwa ikinguruma, mnakumbuka Jumatatu na Alhamisi tulikuwa tunakwenda kwenye Twitter space. Watu wanaongea, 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 wanaongea. Huyu Lissu ambaye leo anasema alikuwa anataka kumpindua, yeye ndo alimwambia Rais Samia kwamba mimi siwezi kamwe, mimi siwezi kamwe kukubaliana na jambo lolote wala movement yote mpaka mwenyekiti wetu atoke jela. Mwenyekiti ametoka jela, ametoka jela, tukapanga kurudi nyumbani. Ndugu zangu, kuna vitu vingine mkivijua mnaweza mkasikitika sana. Hata mimi kurudi Tanzania, maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano, niliposikia tu Mwamba Chali amefariki, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumpigia Mheshimiwa nani JAKAYA Mzee PINDA simu. Nikamwambia mzee, nafikiri patatulia nyumbani au nataka kurudi nyumbani. Nilisema JAKAYA kuuliza lini, nikamwambia babangu jana. Akaniambia hebu subiri serikali mpya itakaposeto, then pengine au mazungumzo yataanza. Tumekaribia kurudi nyumbani. Tulivyoona mambo yamekaa sawa sawa, mwenyekiti ametoka jela. Alipotoka jela, mwenyekiti akaenda kumwona rais, mazungumzo yakaanza. Kwetu sisi tulikuwa nje, mwenyekiti kuwa nje ilikuwa ni matumaini ya kuona wazazi wetu tena, kwa sababu maana yake tulijua negotiation zinafanya nini, zinaanza, kwa sababu mtu wa negotiation alikuwa amekuwa wapi, na ndio maana negotiations zilivyoanza tukaamua kufanya nini, kurudi. Na mimi ili nione kama kuna usalama wa kutosha, Nilimpigia rais simu mwenyewe mimi. Mama, shikamoo. Marhaba mwanangu. Unakuja lini Lehman? Njoo nyumbani kumenoga. Nikamwambia mama nakuja. Na nilimwambia mama nakuja, lakini nakuja kukupiga vitasa. Akaniambia lakini pole pole. Nikamwambia mwanangu mama usijali, lakini utapigwa vitasa. Kabisa kwa mama mimi nakuja. Akaniambia haya, wasalimie wajukuu zangu. Na ndio sababu hata siku mimi kuna kitu hapa sitaki kusema. Sababu kitaharibu hali ya hewa vibaya sana huko barabarani. Kitaharibu hali ya hewa, watatoka huko. Hawa ndugu zangu watatoka vibaya sana huko. Sitaki kusema, lakini ndugu zangu wanajua hapa nimeruka nini. Familia yangu inajua naruka nini na wanachama wengine wa karibu wanajua nimeruka nini. Hata siku mimi na anda maandalizi ya kupokewa, Profesa Wajackoyah alikamatwa airport Dar es Salaam. Nani wapi Kia? Sikumpigia wala mwenyekiti. Na sababu nyingine, kuna siku nitasema kwa nini sikumpigia mwenyekiti ambaye alikuwa kwenye maridhiano. Nilimpigia tena rais. Kaambia rais, shikamoo. Marhaba bwana. Nini tena? Kaambia wakili wangu amekamatwa hapo. Alikutana na red flag. Na mimi ndo niko hapa Toronto nataka kupanda ndege mama. Naogopa. Akaniambia kata simu mwanangu. Nakumbuka ile kata simu mwanangu. Baada ya 5 10 Profesa Wajackoyah akatuma picha ameachiwa, anakwenda zake Arusha. Kaenda kwenye mapokezi, tukaanza kazi ya siasa. Hasa ndugu zangu, huyu mtu alisema uongo. Na nilisema nimpuuze. Na ukiangalia kwenye Twitter account yangu watu wanasema mheshimiwa mpuuze huyo. Tumeshamshughulikia huku. Lakini ndugu zangu, huu ulimwengu wa internet. Huu ulimwengu wa internet. Ukipuuza vitu vinabaki. Wanasema jina jema linapita dhahabu na fedha. Jina jema linapita dhahabu na fedha. Na Twitter ya Mheshimiwa Mnyika imemaliza kabisa. Lakini akasema hapana. Jamani, kuna maisha ya watoto wetu baada ya maisha yetu sisi. Siku moja mtoto wako ataingia kwenye siasa. Wewe umeshakuwa mtu mzima. Mtoto wako mpinzani wako atamwambia, hii familia huwa haiaminiki. Baba yao alikimbiliaga Canada akatengeneza dili inaitwa John Cheni, akawa anachukua hela za wanyonge anakula nao. Hii familia haiaminiki. Mtoto wako atatafuta utetezi, hatakosa utetezi. Kwa kuna saa tunajibu si kwa sababu hatuoni hasara ya kuja kwenye public na media kwa ajili ya taasisi. Kuna saa tunajibu kwa sababu ya kuweka record clean for the sake of our children and our grandchildren. Mimi nilivyoshikwa Kajiado, Bisli na polisi, mtoto wangu wa kike alimuuliza babake, is that a criminal? Aliuliza hilo swali mara tatu. Alipouliza swali mara tatu, mke wangu naye akasema, Godbless, mlikuwa mnataka kufanya kitu kikubwa hivyo, hata mimi sijui mume wangu. Sababu na mimi nilivyoshikwa niliambiwa huyu anatoroka, alikuwa anataka kupindua nchi. Huyu boya naye anakuja anasema nilikuwa nataka kumpindua Mbowe. I mean, it is crazy man. Sijui kama mnaelewa. Kwa baada ya miaka 20 mtoto anakuja, sio tu kwenye siasa, anaenda kuomba hata kazi. Anasema mimi mtoto nani? No, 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 hii familia kuna